Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu na wasalimu katika jina la Bwana. Amjambo.
Jambo.
Asante. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimetokea Kenya. Mimi naitwa Godfrey Adenya na nimetoka Kenya mahali panaitwa Nairobi Kibera.
Wewe ndio kipindi fulani ulikujaga hapa kanisani.
Ndio huyu.
Ndio huyu.
Ndio huyu.
Haya, twende ushuhuda.
Asante. Mimi nilipotoka hapa nilienda nyumbani na nikaona Mungu. Na kuona niliona Mungu, nilikuwa sina kazi, nilikuwa sina biashara, nilikuwa maisha magumu sana. Lakini nilipotoka hapa nilifikiri bado niko vile nilikuanga. Sasa nikaitiwa kazi na rafiki yangu ananiambia, amigo, kuna mahali nataka tuende na wewe. Unaweza kuja tuende tuangalie kazi. Mimi nikaona ni vile ninaendanga kazi, ninapeana appointment na nisiitwi. Sasa nikawa kila siku namwambia nitakuja, nitakuja, nitakuja. Nikamwagiza wiki mbili. Wiki ya tatu akaniuliza ni nini mbaya na wewe? Nikamwambia sina fare. Nilikuwa na fare lakini nikamwambia sina fare. Akaniambia angalia kwa M-Pesa. Akanitumia fare. Hata hiyo pesa sikutoa, nilitumia tu matatu nikaenda mpaka kwake mahali alikuwa ameniambia, na nilienda kujivuruta basi. Na aliniambia fare, chukua pikipiki ukuje haraka.
Ndio.
Nikakuta amechoka hata anakata tamaa. Tulipoenda kwa ofisi akaniambia nimeitiwa kazi mahali na hiyo kazi nataka tufanye na wewe. Nikamwambia hakuna shida. Tulipofika kwa ile ofisi wakamuuliza quotation na interview kidogo kidogo. Ule jamaa kaanguka. Sio mimi nilikuwa nimeitwa, mimi nikaingilia tu katikati nikasema hapana, ni hivi na hivi. Wakamuuliza tunaweza chukua namba yake? Akasema hakuna shida, huyu ni koligi wangu tunafanya naye, chukua namba yake. Sasa walipochukua namba, tulipokuwa tunatoka wakaniuliza unajua hii kazi itaanza next week. Mimi nikaona ni story zile za kawaida, maana nikienda appointment huwa sifaulu. Wiki moja napigiwa simu naambiwa unaweza leta account number. Nikauliza ya ile kazi iko tayari, natakana uanze kufanya.
Ndio.
Nikasema ninakuja, lakini ukuje na pin number na kampuni, maana wazungu hawafanyi kazi na mtu tu individual, nataka wadili na kampuni. Nikawaambia sina kampuni. Sasa wakaniambia kwa leo tu leta akaunti yako yenye unatumianga, lakini next payment hizo vitu zote zikuja na pin. Nikakimbia nikapeleka account, nikaona ni story saa zingine wataweka. Jioni wananipigia simu wananiuliza umeangalia account kuna pesa? Sasa unatakana utume magari poti ziende zibebe mzigo. Nikatoka nikaenda nikaangalia, nikakuta wameweka 800,000. Sikuamini macho yangu. Nilipoenda nikazikuta, nikaambia nimezipata. Wakaniambia kuanzia kesho uanze kazi. Nilitumana magari zikalodi mzigo, zikapeleka mahali zilikuwa zinapeleka Kampala. Zilipopeleka Kampala, wakaniambia tena hiyo wiki hizo vitu tulikuitisha lete, maana kuna payment nyingine tunataka kupeana. Niliharakisha mara ya kwanza wakati waliniambia uwezi apply kampuni na siku tatu na upate kila kitu unataka. Lakini nilianzia pale ni apply kampuni Kenya na siku tatu na wakanipa kila kitu, waka approve, kampuni ikasoma ni yangu.
Amen. Glory to God. Our God is really wonderful. This man of God was here last year and he also testified, but he said God have changed his life from when he left this altar and went back to Kenya. First, he was facing a lot of issues, including jobless. So he have been hunting job for different places and he was not hired. But when he went back to Kenya after the prayer that he received here on the altar, the God opened the way. He was called by a friend that there is a job that he could do, but he ignored it, said maybe it's just kind of the story that I've been going through. But the friend insisted until he sent him a transport fare. And he went to the place. Is a friend that was supposed to be hired and him to be like a partner for they could do the job. But he ended up got the contract and he didn't have any company registered, but God opened all those ways and now he have a company and he's working. He's here to give glory to God for that.
Kuendelea pale, nilipotoka pale nikaenda Rafiki yangu akaniambia, hiyo kazi mimi nimekupea, hiyo kazi mimi sitaki, wewe fanya hiyo kazi. Na akawaambia mdili na huyo, mimi niko na shughuli mingi.
Kwa hiyo tayari ukawa na kazi ya uhakika.
Nikawa na kazi na uhakika na ni yangu binafsi.
Amen, amen, amen.
Kupitia hapo, rafiki yangu huko boda akanipigia akaniambia, niko na wakastoma kutoka Kongo wanaletanga mbao, lakini unajua sina ofisi. Wakati nilikuanga na ofisi, si unajua shida zile zilinipata. Nataka tushikane na wewe, mimi niwe chini yako, lakini wewe ufungue ofisi niwe mfanyikazi wako. Maana mimi najua kazi ya clearance. Nikamwambia uko na customer tayari? Akaniambia hata ndio hawa, kuna mbao tayari gari tatu zinapakia zinakuja. Tukaenda tukufungua ofisi na nikamwajiri kazi pale Malaba.
Amen. Amen. Glory to God. God also made a way. He had a friend who phoned him and told him, I have been working with people, different people, and it's a wood business. But right now I don't have all the requirements and the government is kind of my back. So will you open an office and I am willing to work under you. And immediately they did the business, and now he is a second job that he's here to glorify God. Amen.
Kutokea pale niko na mtoto wangu alifanya ilifaa ende university, pesa zikakataa, shetani akafunga njia. Shemeji yangu naye nilimsomesha akawa aende university, alipita vizuri, tena njia zikafunga. Watoto nikakaa nao miaka 4. Nikiwa kwa hiyo tu shughuli Mungu amefungua hii, wakapata kibali work permit ya kwenda kufanya kazi Poland, wote wawili.
Kwa hiyo Mungu akakufungulia milango sasa pamoja na familia yako.
Mungu akafungua milango pamoja na familia yangu.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap your hands for Jesus. God opened also a way.
Wow.
He had two people that he was supposed to join university, but because of financial situation, he couldn't afford to pay. They've been home for 4 years, but when God opened those doors for work for him and he got money, God opened a door for them to able to work in abroad countries.
Amen.
Nilipokuwa nimelala, mtu akakuja akaniambia, nenda mahali ulibarikiwa useme asanti.
Amen. Glory to God. When he was sleeping, he had a voice told him, instructing him, go back to where God delivered you. Stand there and give thanks to God. That's why he's here today.
Na wakati nilikuja ikaonekana askofu wakati huo alikuwa ameenda Marekani. Nilitoa asanti yangu lakini sikusema. Shetani akakuja akainuka kwa hiyo kazi. Akaanza visa ikakataa kutoka kwa watoto. Na kwa hiyo muda ya mwezi moja nilikuwa nimenunua already trailer.
Oh.
Nikinunua trailer, hii pesa ya trailer mimi sikujua pesa nitazipata. But nilienda kwa account kuangalia account, nikakuta pesa ziko kwa account na sikujua hii pesa zimetoka wapi. Mimi nikadhani ni zile pesa mimi nachukua nikifanya kazi, na nikiangalia kwa account naona pesa ziko zaidi ya milioni 1.
Mali.
Sasa mimi nikawa nauliza hizi pesa zimetoka wapi? Mimi nikabaki na hizo pesa mwezi mmoja. Nikasema hizi pesa wacha niende ninunue gari nifanye nayo kazi, hata kama ni ya deni nifanye nayo kazi, ikiinua hii kazi yangu. Mwenye pesa akikuja tutaongea kama pesa nimefanyia kazi.
Hey. Kwa hiyo mpaka sasa amekuja.
Baada ya kutoka kwenda kununua gari, baada ya wiki moja kampuni ikanipigia simu.
Ndio. Ndio.
Ikaniuliza, Bwana Godfrey, amigo, na mimi tunaona tuli overpay na tumekuwekea pesa mingi sana. Wakaniambia nenda uangalie kama ni kurudisha rudisha. Nikaambia sasa niko busy naenda kanisa, nitaenda kuangalia kesho, maana saa hizi banka zimefunga. Nilipoenda kesho nikaambia ni ukweli, lakini nimelipa madeni.
Oh.
Wakaniambia kuja kwa ofisi. Nilipoenda kwa ofisi wakaniambia maana tuko na contract na wewe, hii pesa utafanya kazi polepole tukikata.
Amen. Amen. Glory to God. He just found out that there was a lot of money in his bank account.
And he had an idea to buy a car for his business. And he said, I'm going to buy the car, and the person that's going to come and tell me is the one put the money in my bank account. We're going to speak business afterwards. When he bought the car, the company that he hired him called him and told him, we see we have overpaid. Have you checked your account? I say, when he went to check, he told them, yes, I see. He say, now, because you're working under us, you're going to pay that money part by party. Glory to God.
Ile gari nikanunua, ile gari ikaanza kulipa deni, ikalipa deni, ikamaliza. Trip ya mwisho hiyo gari inaenda kumaliza deni, maana nilikuwa nalipa deni na nilikuwa nimechukua kwa deni, namaliza deni la kampuni wenye nilichukua kwao deni, nilikuwa nimekosea siku moja kulipa, wakashika gari. Kampuni nao wakaniambia kazi hakuna kwako. Nikawaambia kwa nini? Ilikuwa ni Friday. Nikaambia Mungu hapana, hii kazi wewe ndio ulinipatia. Hii kazi sijatumia dawa na sijatumia chochote.
Haina baridi.
Nilichukua viatu zangu Saturday nikakuja mahali hapa. Nilipokuja hapa, Injili Bishop alihubiri, alisema hata kama umefanyiziwa kesi, hata kama umenyang'anywa, hiyo kesi hakuna mahali inaenda. Haijalishi utaenda mahakamani, hiyo kesi itatupuliwa, hauna makosa. Sasa nilitoka na hiyo imani hapa nikijua ya kwamba haki yangu itabaki haki yangu. Nikaenda, nilikuwa nimechukua OB, nimeenda kustaki kwanza tuanze kesi. Nilikuja hapa niombe ndio tuende kesi. Sasa maneno Bishop aliniambia na askari wakawa wameniambia tutamshika Monday na hiyo gari tuishike. Nikabaki na hiyo OB nikasema sitaenda kwa kesi, wacha nisikize yale Bishop amesema. Nikakaa nayo. Hii kesi nilikuwa nimestaki tarehe 2, tarehe 24 mwezi wa tarehe 22 mwezi wa pili hii mwaka. Nikanyamaza nayo. Tulipoendelea na maombi, ikafika siku kazi wakaniambia tunakurudishia kazi. Tena walinipigia tu Monday nilipotoka hapa. Wakaniambia Bwana Amigo, hii kazi ni yako, acha kuwa na wasiwasi, tunakurudishia kazi.
Ukarudishiwa kazi.
Nikarudishiwa kazi.
Kesi ikaisha.
Kesi imeisha, nikarudishiwa kazi.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. Amen. Glory to God. As he had a new car, it was very easy to do the work. And as the car worked very hard and pay all the debts that he was supposed to pay back to the company. But immediately he managed to pay the debts as the car was caught. And he was told, this is the end of your job. So immediately he rushed here to the altar. And he remembered when he came here, the man of God, as he was speaking and hearing what God was saying that day, God said, even if you have a case that is not the right one, God will delete it. No matter what you're going through, today is the end of every trouble that you're facing. He took that word, and immediately on the following day, they called him back and told him, the job is yours, take your job back. And the case was finished like that. So give glory to God.
Kwa hiyo amekuja kumshukuru Mungu kwa hayo ambayo Mungu amekutendea. Okay.
Kabla sijarudishiwa, nilikuwa nimelala, Bishop akaniambia nikiwa na hizo kesi ya kazi, sina kazi, gari nimenyang'anywa.
Ndio.
Bishop akakuja kwa usingizi. Akaniambia, mimi sijawahi ambia Bishop jina yangu, lakini jina yangu ile nilibandikwa na nyanya yangu mwenye alinilea ni Amigo.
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 Haya.
Akaniita, Amigo, usiangalie zile shida uko nazo, angalia mimi ni Mungu. Sasa mimi nikaangalia hivi, nikaona huyu ni Bishop. Kaniambia niangalie mimi ni Mungu, usiangalie shida zile uko nazo. Na hiyo sauti ikapotea na hiyo ndoto ikakatikia hapo. Nikaamuka usiku, nikaambia bibi yangu, ai, nimeota hivi na hivi hivi na hivi. Bibi akaniambia, si ndio mzuri? Najua mambo ni mengi kwako. Mungu ameona ni kama unachanganyikiwa, ndiye amevaa nini? Amevaa mwili ya Bishop. Nikasema asanti. Sasa kutoka pale mimi nikarudishiwa gari. Nimerudishiwa gari, nimerudishiwa kazi. Na Mungu alifanya maajabu sana. Wale walininyang'anya siku ile wanaenda kuiuza, mwenye wanaenda kuuzia ananiambia kuna gari iko mahali mzuri sana, na nilisikia ukisema unataka gari. Nikamwambia hebu lete number plate.
Nipatia namba plate ni ile ile. Sikulala nyumbani. Nililala kwa barabara maana gari ilikuwa imefungwa huko Mombasa. Nikaenda Mombasa, nikaenda mahali waliniuzia, mahali walinipeleka kwa wakili, nikaambia wakili, si agreement ni yako. Mimi sina deni, na kama niko na deni wangenipa muda kwanza, allowance yaone kama nitashindwa. Hawa watu wanauza gari yangu. Wakili akaona akaniambia hapana, hii sio vizuri. Akawapigia simu. Wakasema watakuja. Hawakukuja. Nikashinda Mombasa, akawapigia. Wakasema tuko mabarabarani tunaenda Nairobi. Nikamwambia gari nimeiona mahali fulani, mwenye alinipigia ameniambia mahali iko, na before nikuje kwa hii ofisi nimeona gari. Akawapigia akawaambia nawataka hapa. Mwenye gari yako hapa na nataka gari yake. Ule jamaa akaniambia we nifuate Nairobi nikupee gari yako, nimepakia mzigo naenda Nairobi.
Amen. When he was going through all of the problem, he saw in the one night when he was dreaming, he saw the man of God standing and said him, do not be afraid or get confused. Just focus your eyes and the faith to God. When he woke up, the wife explained the meaning is that God is talking to you. From there, the people took his car, wanted to sell it, but the person that was supposed to sell the car called him and they gave him the information, and then now they gave his car back.
Gari yenyewe ndio hii. Nilipiga picha kutoa ushuhuda, ni ukweli. Gari yenyewe ndio hii.
That is the car. We can see the picture.
Logbook ndio hii nimepewa na banka.
Wow. Gari ndio hiyo.
That is the car that he bought.
Republic of Kenya, Traffic Act CAP number 403 section 615. Hii ndio nani kadi ya gari.
Ndio hiyo gari. Passport ndizo za watoto
Passport za watoto hizo.
na watoto wangu na jamii yangu yote ndio hii.
Wow.
Those are the
Kampuni
Kwa hiyo
passports.
yangu ndio hii.
kampuni yako ndio hii. Kwa hiyo kila kitu kikarudi.
Kila kitu iko sawa kupitia mahali hapa.
Now everything is back.
Naambia Mungu asanti.
Amen.
Alafu Jumapili iliyopita nilikuwa mgonjwa sana, hata sikuenda kanisa, mimi na mtoto wangu mdogo. Nilikuwa mgonjwa, mama watoto akasema acha aende kanisani. Tulikuwa tunakoa tu na mtoto wangu kuku, na hiyo kikoa ilikuwa haishi. Sasa nikaambia mtoto wangu wakati utaona Vuka Yordani wameanza uniite. Maana mimi nilikuwa nimelala bedroom, naye alikuwa amelala sitting room. Wakati aliona kanisa ya Vuka Yordani imekuja live, akaniambia baba wameanza. Nikakuja nikalala kwa kiti, yeye akalala pale, mimi nikalala hapa. Sasa kuna wakati bishop alisema kuna mtu ninamuona amefura kitu, amesukumiwa kitu, amefura kwa mkono hapa na katika ubavu tena wamesukuma kitu, amefura. Na ni watu wanasukuma kwa sababu ya mafanikio. Mungu mmoja alikuwa mimi.
Mungu mmoja alikuwa ni mimi. Mpe Yesu makofi.
Amen. Clap for Jesus.
Saa hiyo umekaa sebuleni kwako. Una watch.
Ninaoshi tu, nilikuwa na watch tu mkutano vile inaendelea hapa.
Okay.
Niliamka nikakimbia nikaenda nikashika TV namna hivi. Na maombi yote vile uliomba ukamaliza, na mimi nashika namna hivi hiyo TV namaliza, na mkono wangu ikapona, hiyo kitu hakuna.
Amen. Glory to God. Glory to God. Last Sunday, he was very sick. He was back in Kenya at his home place. He was very sick with his last born. They didn't even go to church. The wife went to church. So he told his last born, when you see the service of start of Vuka Jordan, please inform me. So the child informed the father that the service have started. He went to the living room and he was watching the service. He remembered the man of God was praying and he said, I see someone that have a soul on his left side, and the right hand have a problem. And this is due to the success that he has. People have been jealous. Now they are doing this toward this person. He said that it was him. He stood and touched the TV was the man of God was praying, And immediately he got delivered, and his hand got healed, and his side also got healed. He's here to give glory to God also for that.
Kwa hiyo kutoka hapo Mungu akakuponya na uko mzima, na leo natoa testimony yako na mali zako zimerudi.
Natoa testimony, mali yangu imerudi.
Amen. Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi kabisa.
God bless. Clap for Jesus.